Wameumia wote.
Now, Manyatta Member of Parliament Mukunji John is calling on the Agriculture Cabinet Secretary Mithika Linturi and his counterpart in the Cooperative Ministry, Simon Chelugui, to resolve challenges surrounding the distribution and utilization of cherry funds to coffee farmers before it causes a catastrophic crisis in the coffee sector. Mukunji observed that farmers are yet to receive the 80 shillings per kilo that was promised to them and have since become desperate and helpless because even the 20 shillings per kilo they're supposed to get is taking too long to be processed by the new KPCU. He added that there is need to streamline the payments of the 4 billion shillings cherry fund before the process is hijacked by cartels and leaves farmers counting losses.
Hii area yetu ilikuwa na hope kubwa sana ya maneno ya kahawa, na sasa tumeona ile Cherry Fund ambayo rais na deputy president walipanga imeanza kuleta maneno zingine, kwa sababu tulikuwa na expect farmers watapata kitu mzuri na watapata pesa mzuri from the Cherry Fund, na the 4 billion yenye imewekwa katika National Assembly, we expected kuona wakulima wakifurahia, na tulikuwa na promise ya 80 shillings, lakini hadi saa hizi ile pesa inaingia kwa wakulima ni shilingi 20, which is very bad, kwa sababu kitu ya kwanza wakulima hawajakula Krismasi, sasa wanataka kupeleka watoto shule. Mimi naomba waziri Chelugui na waziri Linturi wafanye kazi yao, wa implement ile promise ya rais, kwa sababu wakulima wetu wanahitaji pesa za kupeleka watoto shule, na wakulima wetu walikuwa na hope kubwa sana ya ile promise walipewa na serikali. Na ni kusema ya kwamba hii bureaucracy iko hapa katikati, una apply pesa ya Cherry Fund inachukua karibu 2 months ndio upate, ama 1 month. Hiyo pia inafanya wakulima wasikie vibaya. Kwa hivyo mimi nasihi waziri afanye implementation ya directions za His Excellency the President na the Deputy President, ili kusionekane kama kuna sabotage ya wakulima wetu. Na hii mwaka ni mwaka ya kuhakikisha wakulima wetu wamepata pesa. Pia KPCU, mahali wakulima wameambiwa wapeleke mazao zao, tunaomba vizuri sana all stakeholders wakuwe engaged, ili kusikue na nafasi ya hiyo pesa kwenda kwa mifuko za watu wengine. Hiyo ni kitu.